Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ikiwa siku ya leo ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 5 na dakika 59 usiku, basi fahamu dirisha dogo la usajili nchini Tanzania litakwenda kufungwa, kwa sababu dirisha hili dogo la usajili liliweza kufunguliwa kwa kipindi cha kwa mwezi mmoja mara baada ya kufunguliwa mwezi Disemba tarehe 15. Sasa fahamu siku ya leo kunako klabu ya soka ya Simba mambo yameiva, kwa sababu Simba wameweza kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea visiwani Zanzibari ambapo walikuwa wakishiriki michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Na sasa klabu ya soka ya Simba siku ya leo, siku ya mwisho, wameweza kutangaza rasmi kwamba watakwenda kuwatambulisha wale wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo ikumbukwe mpaka sasa tunavyoongea klabu ya soka ya Simba imeweza kuwasajili wachezaji watatu ambao wameweza kutambulishwa mbele ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji mzawa anaofahamika kwa jina la Ladack Chasambi sambamba na Salehe Karahaba. Lakini kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Babacar Sarr, mchezaji kutokea katika nchi ya Senegali, kiungo huyu naye ni miongoni mwa mchezaji watatu ambaye Simba waliweza kumtambulisha kama mchezaji wao. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba wamebakiza sajili za wachezaji watatu, ambapo wachezaji hawa siku ya leo wanakwenda kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi muda wowote kuanzia tunavyoongea sasa hivi, kwa sababu Simba wameweza kutangaza siku ya leo ni siku ya kumalizia usajili wao kwa mujibu wa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa watu wengi wanataka kujua ni nyota gani ambao Simba wameweza kukamilisha usajili wao ambao siku ya leo watakwenda kutangazwa. Basi kama haujaungana nasi kwa kusubscribe, embu subscribe. Kama bado hujalike video hii, embu like, kwa sababu moja kwa moja tutakwenda kuambia nyota ambao Simba wameweza kukamilisha sajili zao ambao watakwenda kutambulishwa siku ya leo. Fahamu kwa upande wa wachezaji wazao ambao Simba wameweza kukamilisha usajili wao ni beki mmoja sambamba na winga mshambuliaji mmoja. Tukienda kuanzia katika eneo la beki ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni mchezaji Kelvin Kijili. Sote tunafahamu Kelvin Kijili ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, lakini kwa sasa inavyosemekana klabu hii imeyumba kiuchumi na ndiyo maana ina wachezaji wake wengi wanahusishwa kuondoka katika klabu hiyo. Miongoni mwa nyota ambaye Simba wameweza kufanikiwa kumnasa ni fullback namba 2 Kelvin Kijili ambaye anaonekana kuanzisha mashambulizi na anakaba na anakasi kweli kweli. Kwa hiyo Simba wameweza kumnasa Kelvin Kijili, muda wowote kuanzia sasa watakwenda kumtambulisha unyamani kabla ya dirisha dogo la usajili. Lakini nyota mwingine ni Edwin Balua. Edwin Balua ni winga mshambuliaji kutokea Tanzania Prisons, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la namba 7 kutokana na uwezo wake mkubwa wa kudribble mipira akiwa anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa Simba watakwenda kumtambulisha Edwin Balua ambaye ameweza kufunga kusaini mikataba ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wawili wazao ambao wanakwenda kutambulishwa hii siku ya leo kabla ya dirisha dogo la usajili. Lakini tukija katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kunasa saini zao ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Colombia ambapo kocha Abdelhack Benchikha aliweza kuupendekeza usajili huu, na huu si mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mauricio Cortez. Mauricio Cortez ni mchezaji kutokea katika nchi ya Colombia ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 7, namba 11 na namba 9. Sababu za Simba kutaka kumsajili mchezaji huyu, basi taarifa zinadai kwamba ni mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha ambaye anaamini atakwenda kumpa changamoto mchezaji Jean Othos Baleke. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa Simba atakwenda kumtambulisha mshambuliaji huyu Mauricio Cortez. Lakini taarifa nyingine zinadai kwamba huenda Simba pia siku ya leo wakamtambulisha kiungo Babu Cham Kiungo ambaye Simba wameweza kumsajili akiwa ni raia wa Gambia. Babu Cham anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza namba 3 uwanjani. Yani ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 10 na winga namba 7 kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutumia miguu yote miwili, yani anapiga kushoto, anapiga kulia. Babu Cham alianza kucheza soka lake katika nchi ya Armenia katika klabu ya AC7, lakini mwaka 2022 akajiunga na FC Noravank ya pale nchini pale pale Armenia, lakini akamalizia soka lake katika klabu ya FC Ararat nchini Armenia, lakini mnamo mwaka 2023 alikuwa katika klabu ya Paide Linnameeskond ya nchini Estonia. Kwa hiyo nyota huyu Simba wameweza kumpata kutokana na scouting yao na wameweza kumnasa. Kwa hiyo huenda nyota huyu naye akatambulishwa siku ya leo. Kama si leo basi nyota huyu huenda akatambulishwa katika lile dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ndiye mrithi wa Chama. Lakini nyota ambao ni wa uhakika ambao Simba wanakwenda kuwatambulisha siku ya leo ni Mauricio Cortes, huyu ni mshambuliaji kutokea Colombia, sambamba na Kelvin Kijili, sambamba na Edwin Balua, ambapo nyota hawa wamekamilisha usajili na klabu ya soka ya Simba Sports Club.